Nabii Ibrahim alikuwa anakuja muda, anaondoka, anaenda kwa mkewe Sara, anarudi huku akitumia Burak. Siku miongoni mwa siku tukasema akaota ndoto. Hapa Ismail kishakuwa mkubwa, miaka 11, 12 takriban, kwamba anamchinja mwanawe. Na baada ya kuota ndoto hii, akijua kwamba ndoto ya mitume ni wahi, sio jambo hivi hivi, akamchukua mwanawe siku hiyo anatembea tembea naye, akamwambia, msikilize Allah hapa sasa anazungumza, Nabii Ibrahim anazungumza na mwanawe, anasema falamma balagha ma'ahu as-sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Anamwambia mwanangu, usiku wa jana nimeota ndoto kwamba ninakuchinja. Hapa tunafunzwa mafunzo makubwa sana. Kwa nini Nabii Ibrahim anamshauri Ismail? Wakati kama ni ndoto, ni amri, ilikuwa hakuna haja ya kushauriana na mwanao. Ilikuwa anatakiwa tu aende amuone usingizini pale pale amelala, achukue kisu amchinje, kwa sababu Mungu shamtuma akamchinje mwanao, atekeleze amri. Alikuwa anaweza akamvamia tu akakata shingo yake moja kwa moja akamchinja, lakini alimuuliza na akampa haya mambo kwa lengo. Ulama wanasema arada al-abu an yusharikahu ibnuhu fil ajr, baba hakutaka kuchukua ujira wa thawabu peke yake, alitaka ashiriki mwanawe, bali familia yake yote nayo ipate mambo mazuri. Ndio maana akamwambia fandhur madha tara, hebu niambie kama Mungu mimi ameniamrisha nikuchinje wewe, wewe unaonaje? Nikuchinje? Ndio maana yake. Au nisikuchinje mwanangu? Maana wewe ndio mwanangu wa pekee, sina mwingine mimi, ndio wewe tu. Hapo miaka zaidi ya 80 sasa ndo anapata mtoto, lakini anaambiwa amchinje huyo huyo mtoto. Naye akamwambia ya abati, e baba yangu, if'al ma tu'mar, fanya ulichoamrishwa na Mola wako, satajiduni insha Allahu minas sabirin, mimi utanipata mwenye subira. Hapo akafurahi, ikawa naye Ismaili ameshaingia katika kundi la kupata fadhila. Asiwe anapata yeye tu zile thawabu za kuchinja, na mwanawe naye apate thawabu za kuchinjwa. Maana alikuwa anaweza Ismaili kumwambia baba, umenichoka hivi, wewe hujaona jambo kubwa la kufanya isipokuwa kunichinja mimi mwanao wa pekee? Unanichinja na uko radhi kunichinja? Angeweza kusema maneno hayo, lakini anamwambia fanya uliloamrishwa. Tena unanishauri nini? Fanya uliloamrishwa. Yeye alimwambia fandhur madha tara, yeye hakumwambia if'al ma tara, fanya unaloona. Akamwambia if'al ma tu'mar li'annahu ya'lamu anna hadha al-amra amru Allah, kwa sababu anajua hii ni amri ya Mungu. Babangu kishaamrishwa hapa, fanya unaloona. Satajiduni insha Allahu min as-sabir, utanipata mimi mwenye kusubiri. Akamchukua Ismaili akamwambia baba, lakini utakaponipeleka kichinjioni, utakaponichinja nifunge katika kipaji changu cha uso. Kwa nini? Akamwambia yasije macho yangu na yako yakakutana ikakuchukua huruma. Maana macho yanapata sign indication fulani, unahurumia, huwezi kumtizama. Basi nifunge kitambaa, wakati wa kunichinja iwe sahali. Instruction hizi anatoa mchinjwaji. Kisha anamwambia qayyid yadayya wa rijlayya li alla ataharrak, utakaponichinja pia nifunge miguu na mikono nisije nikayumba yumba wakati kisu kinapita, maana ndo roho sasa inatoka, nitatapatapa. Sasa wakati roho inatoka ile, nisije nikapiga piga nikarusha mateke na mikono huku, wasikinu fi yadik, kisu kiko mikononi mwako, fatajraha, kisije kikakujeruhi wewe. Mchinjwaji anaogopea mchinja asije akaumia. Kisha Anamwambia irfa tarafata thiyabik, nguo zako wakati wa kunichinja zinyanyue vizuri, damu zitaenea pale, isije kanzu ikaroa damu. Ukirudi nyumbani mama ataiona, atauliza imekuwaje, atasikia kwamba ni damu ya mwanawe Ismail, atahuzunika. Na ukirudi nyumbani mpe mama yangu salamu, mwambie tutaonana huko inshallah. Huyu ndo mtoto. Ibrahim akaona kweli nimepata mtoto yule nilomuomba. Maana ukiomba mtoto uombe mtoto mwema, sio ya Rabbi yeyote utakayenipa mimi nishachoka, mtoto wewe nipe yoyote. Atakuja kusugua roho mpaka usikie huu kijana au kijini hiki. Kuna watu hawataki mpaka kuwaona watoto wao leo. Wanasema ya Rabbi, hafi huyu mtoto nikapumzika nami. Kuna wazee wameshapata maradhi, maradhi hayo yamesababishwa na watoto wao tu. Anaumwa mzee huyu, hana raha kwa sababu ya tabia za watoto. Wanawatia presha watoto wa wazazi wao, wanawapandisha wengine wanakuwa hawajitambui tena, wako duniani wala wako akhera, kwa sababu ya tabia za watoto wao. Kwa hiyo sio yoyote tu nipe, sio yoyote. Ya Rab, habli minas salihin, mpe mtoto mwema. Ukiomba mtoto, omba mtoto mwema. Basi Sayyiduna Ismaili akachukuliwa na baba yake katika uwanja wa Mina kule wa mahujaji wanapokwenda siku ya 10, siku ya 9, siku ya 8, zote zile ni viwanja hivyo. Tunaenda Tarwia siku ya 8, tunalala Mina, tunaamkia siku ya 9 tunaenda zetu Arafa, tunarudi tena jioni yake pale pale Mina siku ya 10 yake tunapiga Jamratul Aqaba. Sasa yale mawe kupigwa yale ni pale Nabii Ismaili alipolazwa na babake, tayari wakataka kuchinjana. Akatoka Ibilisi akamwambia Ibrahim, inna alladhi ataka fil manami shaitan walaysa wahyan min Allah. Wewe unafikiria alokuja kukuambia mchinje mwanao ni Mungu? Si Mungu, ni shetani. Usimchinje mwanao kwa ndoto za kishetani ukapoteza bure mtoto wako wa pekee huyo. Ibrahim akatambua kwamba hapa huyu hawi isipokuwa Ibilisi. Angalia Ibilisi kutoka zama hizo za Nabii Adam mpaka hamwachi mtu yoyote, hamwachi. Na sio mitume tu, hata sisi hatuachi kufanya jambo la kufanikiwa, lazima ataingia kati ili tupate kuvuruga na kuharibu. Ibrahim akaokota jiwe akampopoa. Ndio maana ya kupiga Jamratul Aqaba siku ya 10, yani ya mfungo tatu, siku ya Idi ile kuna jiwe moja inaitwa Jamratul Aqaba, pale tunapiga 7 haswayat, alafu tunakwenda zetu kufanya ibada zingine za kunyoa na kuchinja na kwenda kufanya tawaful ifadha. Alipoona kwamba hapa ameshaniona huyu adui wa Mungu na hatoniacha, akaenda sehemu nyingine mbali, akataka kuchinja, akatokezea tena Ibilisi. Bwana, nasaha nakupa, usimchinje huyo mtoto, muhurumie, ana dhambi gani mtoto huyo? Ibrahim kampiga tena. Ndio maana ya kupiga tena ile siku nyingine. Kuna siku tatu zote zile tunapiga mawe, siku ya 10, siku ya 11, siku ya 12 na 13. Ile siku ya kwanza tunapiga Jamratul Aqaba peke yake. Ile siku ya pili yake tutapiga Jamarat thalatha zote, na siku ya pili yake inayofuata. Na ndio Allah akasema faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, kama utafanya kwa siku mbili tu baada yake huna makosa. Waman taakhara, na ukiweza utafanya siku tatu zote zile zinaitwa ayamu at-tashriq, zile za takbira ya Idi, siku zote Eid al-Hajj takbira zake inaendelea mpaka ayamu tashriq zimalize. Kwa hiyo zile zote ni siku za kupiga mawe, na tunapiga ishara ile ile kwamba tunamchukia shetani kama alivyomchukia Nabii Ibrahim, na sisi tunampiga vita, ni adui yetu kama alivyokuwa adui ya baba yetu Nabii Ibrahim. Kwa hiyo Nabii Ismail na baba yake wakafika mahali shetani akashindwa, akaona bora arudi kwa mama Hajar. Akaenda akamwambia, unajua wewe bibi, mumeo kendapi na mwanao? Akamwambia sijui. Akamwambia kenda kumchinja huko katika viwanja vya Mina, eti kwa sababu ya ndoto ya kishetani aliyoiota, nenda kamuokoe mwanao. Bibi Hajar na yeye akajua kwamba huyu ni shetani, akamwambia, sikiliza babu, wewe huyo ni mtoto wake, na kama amekwenda kumchinja mtoto wake ana haki hiyo, na mimi ni mzazi mwenzake, na sisi sote tuko tayari kuitikia mwito wa Mungu maadamu Mungu anataka tumchinje hata mtoto wetu, yeye ndo alotupa na yeye ndo anachukua. Basi nenda zako, usinishughulishe mimi.
Ibilisi akaona pia huyu mama haingiliki, akashindwa. Kwa hiyo akashindwa kwa baba, akashindwa kwa mama, akaenda kwa mtoto, akamwambia Ismaili, babako anakuchinja, hakupendi huyo. Ismaili akasema, anta lasta arhama min abi, wewe huna huruma zaidi ya baba yangu. Kama analifanya hili kwa ajili ya mambo yake tu, basi mwache anachinja mwanawe, lakini kama analifanya hili ni amri ya Mungu, fa ana abi, ana wa abi, mimi na babangu sote fidaa li amrillah, tuko tayari kwa sacrifice kwa ajili ya Allah. Ibilisi akatoka pale ametahayari, hakufanikiwa. Kisu kikaanza kupita sasa katika shingo ya Ismail. Allah anasemaje? Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Pale kisu kinapita, mtoto anasema shuti ya abi, shuti. Anasema mbona hakikati? Kata, kata baba, kata. Mchinjwaji kata, nguvu. Allahu akbar. Baba anapeleka, sio kwamba alikuwa anajaribu, anakata, lakini kisu hakikukata. Moto ulikuwa umchome Nabii Ibrahim, lakini moto haukumchoma kwa sababu Mungu alitoa oda, so ya naru kuni bardan wa salaman alai. Na hapa kisu kilikuwa kikate nyama ya Ismail, lakini hakikukata kwa sababu Mungu alitaka kuona kama kweli anapendwa yeye au anapendwa mwana. Akajua kweli, basi akamwambia Ibrahim, qad saddaqta ruya, ndoto umeisadikisha na tayari lile lilokuwa limeshapokelewa na Allah, innamal a'mal binniyat, basi usimchinje. Wafadainahu bidhibhin adhim, akaletwa kondoo kutoka peponi, ameshalisha kule peponi, kila kitu chake, maisha yake peponi. Akamwambia mchinje huyu mahala pa Ismail. Kachinjwa kondoo. Ndio maana ya sisi kuchinja katika siku ya Eid al-Hajj, Eid al-Adha. Man wajada saa, yeyote mwenye uwezo achinje, ni sunna hii. Na laitani angechinjwa Ismail, basi ingekuwa tuchinje watoto wetu, lakini huruma ya Allah, hao watoto wa kuchinjwa ni wa kizazi hiki kipya hiki hiki. Maana ingekuwa ngumi tena si ndogo. Mwaka huu wewe jitayarishe, anakuambia mapema, mwaka huu wewe jitayarishe, hapatikani mtu pale, hapatikani mtu. Lakini hao mbuzi hatuchinji, tungechinja watu. Mbuzi hatuchinji. Basi hii ni sunna kubwa sana, na tunamuiga Nabii Ibrahim. Yaani Uislamu wetu mwingi, mambo mengi ya Kiislamu tunaona tumechukua ni mafunzo ya Nabii Ibrahim. Waman yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa, yeyote mwenye kuipa mgongo mila ya Ibrahim ni mpumbavu wa nafsi yake, maanake anapata hasara kubwa sana. Sayyiduna Ismaili akakuwa pale na mama yake. Mtoto alipokuwa kijana, Bibi Hajar akapata kuonja mauti, akafariki katika maeneo yale yale, na akamzika Nabii Ismail, kumzika mama yake. Lakini hapa ni baada ya kupita ujumbe au jopo la watu kutoka Yemen, kabila linaitwa Jurhum. Hili kabila siku zote walikuwa wakipita hapa, wanapita tu, lakini hata siku hiyo wakaona ishara ya ndege wanatuama sehemu, na ndege hawakai mahali ambapo hakuna maji. Kuna ndege ukiona tu basi jua sehemu kuna maji pale. Basi watu wakasema hapa mahali vipi? Wakamtuma mtu wao kwenda kutafuta, wakamwambia kuna maji pale na kuna mtu na mwanawe. Wakaenda wakaomba, je, tunaweza kukaa hapa na nyinyi? Karibuni, lakini itabidi haya maji sio sehemu yenu, na itabidi munilipe kwa yale ambayo mtakuwa mnachota katika maji. Ikawa kama kitega uchumi chake Bibi Hajar, na akawa maisha yake yanakwenda pale. Kwa hiyo wale wakakubali, na maji ndio kitu muhimu, wakakaa pale, bali wakaishi, wakawa watu wa pale mpaka Nabii Ismail akaja akaoa kwao wale watu, kabila la Jurhum kutoka Yemen, ambayo walikuwa wanahamahama baada ya kuvunjika Saddi Ma'rib kule Yemen. Kuna sehemu inaitwa Ma'rib, walikuwa watu wakihifadhi maji katika kama mahodhi makubwa makubwa, ile makuta. Basi baada ya kuvunjika ile makabila yale yakatapakaa katika kila sehemu, ndo waliokuwa wakipita pale wakaona sehemu ile, kwa sababu ya maji ya Zamzam, wengine wakaamua kusettle pale pale. Nabii Ismail alioa.
Katika kabila ile. Baada ya kuoa kilitokea kisa kimoja cha ajabu sana. Siku moja baba yake katika kumtembelea kwake, alikuwa akienda akirudi kama tunavyosema, akaja akagonga mlango, akapata mke wake ndo yupo pale. Yule mke alikuwa hamtambui Nabii Ibrahim, akamuuliza aina dhahaba zawjuki, mumeo yuko wapi? Akasema kharaja yabtaghi lana, ametoka kwenda kututafutia riziki. Ibrahim akauliza halu aishikum hayatikum, maisha yenu vipi, mnaishi vipi hapa? Yule bibi akaona nani huyu sasa anauliza maisha yetu? Akamwambia nahnu fi shiddatin wa dhiq, sisi hapa tuna matatizo kibao, shida kila siku matatizo. Ndo kama wanawake wetu hao, huyu mume kila siku hana tu huyu, kila nitakachomwambia sina, kila nitakachomwambia sina, mimi nimeolewa na sina tu hapa. Basi bibi yule akayasema ya kuyasema mbele ya hajui kama baba mkwe wake ndo baba wa mumewe. Hapa tunafundishwa mafundisho makubwa, hasa wale wake zetu walikuwa majumbani, waangalie Nabii Ibrahim hatua atakayochukua kwa mwanamke huyu. Mnakula nini? Hatuna sisi, shida hapa kwenda mbele, shida tu. Nabii Ismail hayupo maskini. Kaambia haya basi, akirudi baligha alayhi salam, mumeo akirudi mpe salamu, na baada ya salamu mwambie liyughayyir atabata babi, akigeuze, akibadilishe, akibadili kizingiti cha mlango wake. Ala, mwanamke anakitizama, kwani kina nini hiki kizingiti cha mlango? Hana habari. Kumbe pale kuna message kali anaachiwa Ismail juu ya tasarufati zaujati, tabia za mkewe zimemchukiza sana Nabii Ibrahim. Na ameondoka Ismaili, anarudi jioni, anasema lamma raja ila baiti kaannahu anasa shay'an, kana kwamba alihisi kitu pale nyumbani. Akamuuliza mkewe, hal jaa ahad, kuna yoyote hapa leo kaja? Msema naam, shaykhu, yuko bwana mmoja mzee mzee hivi, mtu mzima hivi, kaja hapa. Kaja kaniuliza uliza maswali hapa, sijui maisha yenu, sijui mnaishi vipi, ndio nimemuona kafika hapa. Hajaacha salamu zote, anambia kaacha salamu. Akasema ukija nikwambie ukibadilishe kizingiti cha mlango wako. Kasema hivyo namna. Akaambia unajua nini maana yake? Akaambia sijui, mimi nakiona kizingiti kiko madhubuti. Akaambia kizingiti ni wewe mke wangu, hufai kwenu. Kawa talaka. Nabii Ismail akampa talaka, akarudi kwao. Hawa ni wanawake waovu wabaya walikuwa hawana akhlaq. Na katika jambo kubwa mtu ni kuchunga mdomo wake. Ukishakuwa na mke aliokuwa mdomo wake hauna break, umeshapata matatizo. Sasa Nabii Ismail kama yeye ni nabii hawezi kuishi na mwanamke aina hii, na haya ndo maono ya Nabii Ibrahim, na ndiyo maana akamwambia badilisha. Talaka sio dhambi jamani. Kuna watu wengine wanafikiria mtu kumwacha mke huwa anapata dhambi. Talaka bila ya sababu ni dhambi, lakini talaka ikiwa na sababu sio dhambi, bali inaweza ikawa neema miongoni mwa neema za Allah. Bali kuna nyakati wewe usipotoa talaka utapata dhambi, wewe unapata dhambi zile situation na hali halisi ilivyo. Maana kuna watu wengine mpaka anaonyeshwa na mke, mimi bwana sikutaki, namtaka mwanamume yule, yule ndo mwanamume wangu, yule ndo ananitosheleza mie, wewe unaning'ang'ania, mbona king'ang'anizi wewe? Mke wake huyo anamwambia mie siwezi kukukosa mie, analia. Wewe una akili wewe, anakuambia huyo hakutaki, wewe unataka nini? Kisha anamwambia mimi nitakuua siku moja, wallahi nitakusagia chupa wewe unywe, au nitakupa sumu. Bado wewe bado unamtaka tu. Kisha unasema eti kutoa talaka ni dhambi, ni haramu. Utauawa. Tizama vizuri.
Naam, abghadu alhalali ila Allahi talaq, hadithi ya Mtume, halali ichukizayo.